Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema serikali itaendelea kufanya ukarabati wa mara kwa mara pamoja na ujenzi wa vivuko vipya katika maeneo yote yanayotumia usafiri huo ili kuondoa adha zinazojitokeza kila wakati.
Waziri huyo wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara ya kukagua ukarabati wa kivuko cha MV Magogoni pamoja na uundwaji wa vivuko vingine viwili. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Mbozi Katala.
Kuharibika mara kwa mara kwa kivuko cha MV Magogoni kinachotoa huduma ya usafirishaji kutoka eneo la Magogoni kwenda Kigamboni jijini Dar es Salaam kumekuwa kukisababisha hali ya wasiwasi miongoni mwa abiria na hivyo kuilazimu serikali kukifanyia ukarabati mkubwa wa kivuko hicho. Ni takribani mwezi mmoja sasa toka kuanza kwa ukarabati wa kivuko hicho, na waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa anazuru eneo unapofanyika ukarabati huo pamoja na ujenzi wa vivuko viwili vipya.
Serikali itahakikisha kwamba kila inapotokea tatizo tunarekebisha matatizo hayo, kuhakikishia wananchi wetu kwamba wanaweza kusafiri na kufanya shughuli zao za maendeleo kwa urahisi sana. Na bahati nzuri au jambo la kufurahisha zaidi, kazi hii inafanywa na kampuni ya Kitanzania. Songoro ni kampuni ya Kitanzania ambayo inafanya kazi hii, na kama mlivyoona tumeanza kutembelea kivuko kikubwa kile kuanzia juu kunakoendeshwa kivuko mpaka chini.
Profesa Mbarawa pia anatoa rai kwa watumiaji wa vivuko hivyo.
Lakini kwa wakati huu ambao vivuko havitoshi, tunaomba wale wenye magari waitumie ruti nyingine ile ya daraja la kwenye daraja ili waweze kurahisisha usafiri wao.
Kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA Mhandisi Manase Ole Kujan na mkurugenzi wa kampuni ya Songoro Marini Meja Saleh Songoro wao wameahidi kukamilisha kazi ya ukarabati na ujenzi wa vivuko hivyo kwa muda uliopangwa.
Sina shaka tukishanyanyua tukapata ile sehemu ambayo saizi haiko iko chini kabisa, ambayo tukinyanyuka pamoja na maji pamoja na airbags tukishanyanyua, tukishaona kile kichopo pale chini na tukaondoa zile chaza na tutaona ule bovu uliopo. Kwa hiyo nadhani muda ule unaweza kutosha.
Tunachokifanya hapa, tunapambana sana kwa kutumia wazawa tulionao, tunahusisha pia makampuni wengine kutoka nje kutuongezea mchango na ujuzi zaidi ili kazi yetu iwe kwenye ubora wa kimataifa.
Shilingi bilioni 12.5 zinatarajiwa kutumika kukarabati kivuko hicho cha MV Magogoni na ujenzi wa vivuko vipya viwili vya MV Magogoni na MV Pangani vitakavyokabidhiwa rasmi kwa serikali mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka huu. Kukamilika kwa ukarabati wa vivuko hivi vya MV Magogoni na MV Pangani si kwamba ni suluhisho tu la usafiri wa maji hapa nchini, lakini pia ni ukurasa mpya wa kuaminika kwa kandarasi wazawa, hali kadhalika ajira kwa Tanzania. Nikiripoti kutoka katika bandari ya Dar es Salaam, mimi ni Mbozi Katala wa TBC.